Utekelezaji wa maazimio ya Bunge, lakini vile vile na utekelezaji wa hoja zote zilizokuwa raised na CAG. Na nakumbuka mwaka jana wakati ambapo Mheshimiwa ulianzisha utaratibu mzuri ambao tulifanyia kazi mwezi Juni 2023. Kamati ya kwako ya LAC kwenye taarifa yetu ile ya ufuatiliaji wa utekelezaji wa maazimio ya Bunge kuna maneno fulani tuliyasema na naomba niyarudie Mheshimiwa kuyanukuu kwa ruhusa yako. Tulisema kamati imebaini kutokuwepo kwa utaratibu maalum kwa ajili ya kuratibu zoezi zima la utekelezaji wa maazimio ya Bunge baina ya taasisi za serikali, hali inayosababisha vielelezo muhimu kushindwa kufikisha kwa CAG kwa wakati kwa ajili ya kuhakiki, kinyume na ibara ya 143(3) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 97 pamoja na kifungu cha 11A na B cha sheria ya ukaguzi wa umma. Kwa sisi ambao umetupa dhamana ya kufanya kazi kwa niaba ya Bunge na ambao tunakutana na hizi taasisi, unaona wazi kabisa kuna dharau fulani kwa jicho la Bunge wakati wanaenda kukagua. Dharau hiyo inapelekea kwamba vitu ambavyo vingeweza kutatuliwa ndani ya muda mrefu vinachukua muda ndani ya muda mfupi, vina kanuni ambayo inawaelekeza hawa jamaa namna ya kufanya kazi, watajilazimisha kujitune kwenda na mdundo. Kwa sababu nilichojifunza pia, watumishi wengi wa umma wa nchi hii, sio wote, kuna waadilifu sana. Watumishi wengi wa umma wa nchi hii wanapenda kufuatiliwa fuatiliwa hapo nyuma ndio wafanye jambo. Usipowafuatilia hawafanyi. Sasa kama ndio tumeshajua ndio culture ya Kitanzania ya utumishi wa umma, ndio culture, ndio tulivyo yani. Mnaelewa? Lazima tutengeneze mfumo wa kufukuzana hapo nyuma kama vile wanavyofukuza kuku wa kienyeji. Bila hivyo inakuwa business as usual. Watu mara nyingi wanafanya sio kile unachokitegemea, sio kitu ambacho unakiexpect, ila unachokiinspect. Ndivyo human nature. Ukiwa na inspection watafanya wakijua kwamba huyu atakuja atachungulia, atachungulia, atachungulia. Lakini kama unatarajia kufika mbinguni alafu duniani hapo unaishi maisha yasiyoeleweka, mbingu utaiona? Huwezi iona. Kwa nilikuwa naomba Mheshimiwa tuwe na kanuni ili hao wenzetu hawa tuweze kuweka kwenye tanuru hivi fulani, ili siku sasa tukiona kwamba maazimio hayajatekelezwa licha ya kwamba tumeweka kwenye tanuru, tuweze kuwala vichwa bila excuse. Ndio hali ilivyo, ndio watu wetu. Sasa nije kwenye hoja. Huo ulikuwa ni utangulizi Mheshimiwa. Naamini nina muda. La kwanza, mpango wa ukusanyaji wa mapato ya halmashauri. Mheshimiwa, tulikuwa tunadhani kama kamati, na nimesikia maoni ya wajumbe wengi, kamati yetu tulivyosema kwamba serikali za mtaa 184 serikali kuu kwa asilimia 98.999. Nashukuru profesa yuko hapa. Ugatuaji wa madaraka nadhani pamoja na mambo mengine ulikuwa unalenga halmashauri zetu ziwe na uwezo wa kujitegemea. Inawezekana sio asilimia 100, lakini kuwe kuna mchango wa vile vichwa ambavyo tunavishusha kule chini kusaidia nchi ipate mapato kiujumla wake. Nadhani that was the spirit.
Lakini sasa unapokuwa na halmashauri 184 zinapata trilioni 7.60, maana TAMISEMI bajeti yao haizidi bilioni 80 kama wizara haizidi. TARURA kama chombo ambacho kiko TAMISEMI haizidi bilioni 700. Hizi zingine zote zinaenda kwenye halmashauri. Kwa hiyo inaweza ikaja halmashauri leo imepata ruzuku ya maendeleo, ruzuku kwa mtindo ya OC ambayo inajumuisha mishahara na yale matumizi mengine mengineyo, inapewa bilioni 40 kwa mfano. Unaweza kukuta mishahara bilioni 30, pesa ya maendeleo bilioni 10. Wao wamekusanya milioni 500 au wamekusanya milioni 700. Sasa unajiuliza kuna faida gani ya kuwa na brains ambazo tumezishusha kwenye halmashauri? Tunatarajia zitumie fursa za kiuchumi zilizopo pale, wawe wabunifu ili waangalie watengenezaji mapato yao, ili mapato ya kapo ya taifa liongezeke. Serikali kuu ikikata pesa zote zina collapse, zote ni muflis. Halmashauri 184 leo, serikali kuu iseme hatupeleki mishahara, hatupeleki ruzuku, ni muflis. Sasa kuna maana gani ya kuwa na halmashauri za namna hii? Na mkurugenzi anakuja kabisa anajivunia, anakuambia kabisa tumepunguza mapato kwa sababu sisi tunategemea kilimo, kwa hiyo mvua hazikunyesha. Tunamuuliza sawa, unategemea kilimo, dunia sasa hivi hivi tunategemea mvua? Kwani una vyanzo vya maji kwenye maeneo viko vya kutosha? Sasa unajiuliza kwa nini kama unajua unategemea mazao, una vyanzo vya maji vya kutosha, ama kuna mvua inanyesha mpaka inatiririka inapotea, kwa nini ama tutengeneze mabwawa ama muwe na mfumo wa umwagiliaji ambao uko simplified? They don't care, kwa sababu wanapelekwa, akikaa miezi miwili anapelekwa kwingine, akikaa miezi miwili anapelekwa kwingine, na hakuna key performance indicators ambazo amepewa, na asipo perform havai chochote. We have to change. We have to change. Na hili tatizo halmashauri zote. Sasa mnaisha tunaambia tuleteni mipango, yaani mnakaa mnakaa, kwani sisi ni bunge ama sisi ni yaani, ndugu zangu, tunaomba mentality hii ya kufikiria ndani ya box ishe. Maana kuna wakati mwingine anajiuliza, au jumuiya za kimataifa zinazotupa mikopo zinatu restrict. Sasa inawezekana tunapiga na hii, kumbe sisi tunaenjoy kuwa maskini. Unajua it's possible as well. Yaani enjoy kuwa maskini ili upate vile mikopo na IMF na World Bank, maisha yameenda. Sababu kuna halmashauri nyingine tunaambia okay, kwa nini hamkusanyi inavyotosha? Sema tunaweza kukusanya. Tukienda Wizara ya Fedha wanatuambia kuna ceiling. Semeni mnaishia hapa. Kusanyeni zingine. Ndio naita wizi. Umepangia bajeti bilioni 110, kumbe mnajua wanaweza kukusanya bilioni 150, ile 40 na inakusanywa ziada haina matumizi. Kuna halmashauri moja tulikutana nayo, sikumbuki jina. Mheshimiwa, naamini utanipa muda. Sikumbuki jina. Imechoka tu yenye hivi bilioni 1.52 mapato. Kwa wameenda wakaongeza milioni 500. Tukamuuliza okay, hapo ana madeni watumishi. Hivi milioni 500 mfanya nini? Tumenunua gari la mkurugenzi. Gari la mkurugenzi halikuwepo kwenye plan zile.